Naitwa Adrian Nyangamale, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania, shirikisho ambalo linasimamia na kuunganisha wasanii wa sanaa hizi wakiwemo wabunifu. Sasa leo nimekuja hapa AFA kwenye huu uzinduzi wa jambo kubwa ambalo linakuja hapo mbeleni. Nimekuja kwa sababu sisi kama shirikisho tunatambua mchango mkubwa wa taasisi hii. Ni moja kati ya taasisi kubwa sio tu Tanzania lakini Afrika Mashariki. Nimeambiwa kuna wanafunzi zaidi ya 300 wa ndani na nje ya nchi ambao wananufaika kupitia chuo hiki. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa sana na nimekuja pia kuleta salamu za katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedibonye Mapana. Anajua tukio hili, ilibidi aje, lakini ametingwa na safari leo kwenda Marekani. Kwa hiyo naye amenituma nilete salamu nyingi sana kwamba shughuli ambazo zinafanywa na AFA na kwa namna ya pekee nimpongeze mkurugenzi dada yetu Ana, anafanya kazi kubwa sana. Huyu ni mfano wa kuigwa, na kwa kweli kama kuna vitabu vinaandikwa basi tutapendekeza katika eneo hili awe mtu wa kwanza kwanza, kwa sababu ameanza katika hali ya kawaida kabisa, hajawahi kukata tamaa. Tunajua kuna changamoto nyingi, huwezi kufika hapa kirahisi, lakini amepambana, ni mwanadada, na leo hii AFA inawakilisha nchi.
Sawa, labda pengine mkurugenzi, rais, labda kwa jinsi ambavyo umeweza kushuhudia uzinduzi wa AFA, unaona wapi AFA katika sekta hii ya sanaa?
Mimi naona inaenda mbali. Nimeambiwa kwamba wana mpango wa kwenda kimataifa. Hivi tunavyozungumza kuna program yetu ya sanaa Basata Vibe, sanaa zote zinashiriki, na hii Basata Vibe itaenda pia nje ya nchi, Ufaransa, na kuna timu inaenda nadhani Jumapili. Kwa hiyo nitaongea na mkurugenzi nipate full profile ili basi timu ambayo itaenda kwenye platform kubwa duniani basi ikatangaze sanaa zetu za ubunifu, lakini AFA na wadau wake wa karibu wakipewa kipaumbele. Lengo ni nini? Lengo ni kutumia hizi platform kuunganisha na kutoa bidhaa zetu nje ya nchi. Tunataka dola ziingie ndani sasa. Unajua tuna changamoto ya kununua kila kitu nje, lakini kumbe tuna bidhaa ambazo tunaweza tukauza nje pia. Lakini kitu ambacho nataka kuwatia moyo kwamba Watanzania kama mnavyojua tuko katika uchumi wa kati wa chini. Sasa watu wenye uchumi wa kati ni watu ambao wana hela. Umeona, watu wana hela. Na mtu mwenye hela anapenda kutumia au kutumia vitu vizuri. Avae vizuri, ale sehemu nzuri, alale sehemu nzuri. Kwa hiyo niwatie moyo tu kwamba Watanzania wengi sasa hivi wanashona. Mimi mwenyewe nimeshona hii, nilikuwa Dodoma, mtu akanipima haraka haraka akanishonea. Watanzania sasa hivi wanahama kwenye mitumba kuja kwenye nguo. Kwa hiyo kuna soko kubwa sana. Cha msingi tu ni waase wabunifu wengine waige mfano wa AFA kutoa vitu vyenye ubora, quality. Hicho kimekuwa kinalalamikiwa sana, na tunapoenda kwenye soko la kimataifa ubora ni kitu cha msingi sana. Hilo la kwanza. Kila pili, time keeping. Ukimwahidi mteja wako atapata nguo yake siku fulani, kwa kweli haipati. Hasa wanaume wana shida sana kufuatilia fuatilia mafundi. Na wao ndio wanajikuta wanaangukia kwenye mitumba kwa sababu yuko baa ananua afatane na mtu. Wenzetu akina mama wanaweza kuvumilia kwa sababu wanapenda kupendeza. Kwa hiyo akatoka Mbagala akafuata fundi Tegeta. Lakini kwa upande wa wanaume najua ni shida. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba kwanza quality, lakini Na time kwamba ukimwahidi mtu siku fulani basi mzigo aupate. Bei mara nyingi naangalia quality na mambo mengine, bei sio shida sana. Kwa mimi nawapongeza sana shirikisho liko pamoja na taasisi hii. Mkurugenzi, wakati wote kama kuna tatizo lolote tunaweza tukawasiliana, na kama nilivyosema katibu mtendaji wa BASATA naye ameniagiza nije kutoa salamu zake kwa maana ya serikali pia najua mnachokifanya na tunatoa pongezi nyingi sana.